Ni kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Na kwa sababu hiyo, hii ni kipindi gani sasa? Wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hapo kwenye skrini naomba uandike. Hii kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati kimetajwa mara kadhaa kwenye Danieli, lakini na kwenye Ufunuo. Ufunuo 14, 12, 14 anasema kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati watamlisha yule mwanamke mbali na joka. Mnakumbuka sura ya 12 ndio eleza kulikuwa kuna vita kati ya Mikaeli na joka. Sasa yule joka hakushinda, lakini akaenda afanye vita na uzao mwanamke waliosalia. Endelea kusikiliza, tutakuja kuangalia ni kitu gani kinaelezwa. Lakini hapa nataka uone tu ya kwamba yule mwanamke alienda nyikani, wamulishe kule mara alipotengeneza Bwana kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Lakini pili, utaona kwenye Ufunuo 11 mstari wa 2 na ule Ufunuo 13 mstari wa 5 anazungumzia juu ya miezi 42. Na ni yule yule joka anamsukumizia, na ni huyo huyo joka, na Biblia inaeleza kwenye Ufunuo hiyo hiyo ya kwamba ndani ya siku hizo atatesa watu wa Mungu kwa wakati cha kipindi cha wakati wa miezi 42. Ndio maana unaona kwenye Ufunuo 11 mstari wa 2, lakini Ufunuo 13 mstari wa 5, yule mnyama atawatesa watu kwa kipindi cha miezi 42. Sasa mimi nikupatie tu jambo hili la pekee. Lakini ukienda Ufunuo 11 mstari wa 3 na Ufunuo 12 mstari wa 6, atamtesa yule mwanamke. Mwanamke atakimbilia jangwani kwa siku 1260. Kwa hiyo hiki ni kitu gani? Lile neno wakati ni neno la Kiaramu, Aramaiki, linaitwa Idani. Idani ina maana ya mwaka. Nisikilize vizuri. Ina maana ya mwaka. Hilo neno Idani ina maana ya mwaka. Kwa hiyo kama wakati ni mwaka, nyakati mbili itakuwa miaka mingapi? Miaka mingapi? Miwili. Nusu wakati itakuwa ni nusu mwaka, ambao ni miezi mingapi? 6. Mwaka mmoja na miezi mingapi? 12. Kwa hiyo wakati miezi 12. Nyakati mbili miaka miwili. Mara ya 12 20 na ngapi? 24. Nusu wakati ni nusu mwaka, ambayo ni miezi mingapi? 6. Kwa hiyo tuna 12 ya wakati, tuna 24 ya nyakati mbili, na tuna miezi 6 ya nusu wakati. 12 ongeza 24 ni ngapi? 36. Ongeza nusu wakati miezi 6 inakuwa ngapi? 42. Ndio maana unaona kwenye Ufunuo 11 mstari wa 2 na Ufunuo 13 mstari wa 5 inataja Biblia miezi 42. Kwa hiyo ni lugha ile ile moja ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Na yote unaona mwanamke anateswa, anakimbilia jangwani. Na kwenye Ufunuo, kwenye Danieli, atadhoofisha watakatifu wake, atazivunja nguvu za watakatifu wake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo ni lugha ile ile moja, wakati, nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na miezi 42. Lakini bado kwenye Ufunuo 12, 11 mstari wa 3 na Ufunuo 12 mstari wa 6 akatupatia tena siku 1260. Sasa rudi kidogo hapa ndipo itatofautiana na ile kalenda tunayotumia sisi ya Gregory. Kalenda ya Gregory ina miezi jumla ni 12, tuko sawa, lakini ina shida kwenye mwezi na siku zake. Ndio maana mwezi wa pili wakati fulani kwenye mwaka unakuta siku 28. Ukisikia mwezi mwaka ule mfupi, maana yake mwezi wa pili ni siku 28. Ule mwaka unaposikia ni mrefu, maana yake mwezi wa Aprili ni siku 29. Ndio maana mwaka mfupi siku 365 na robo, mwaka mrefu siku 366. Ndio maana yake. Lakini kwenye kalenda ya Kiebrania kila mwezi una siku 30. Hauna 31 wala hauna 29 wala hauna 28. Iko fixed siku 30. Sasa kwa kuwa ametuambia kwenye Ufunuo 11 mstari wa 3 na Ufunuo 12 mstari wa 6 kwamba ni siku 1260, na ametueleza pia kwenye Ufunuo 11 mstari wa 2, Ufunuo 13 mstari wa 5 miezi 42. Sasa kwa kuwa tuna siku 30 kila mwezi, kwa hiyo chukua 42 ambayo ni jumla ya miezi, tuzidishe mara 30 ambao kila mwezi una siku 30. Sasa toa sifuri, tubaki na 42 mara 3. Ili sifanye 30, fanya 3. Usiniambie hesabu ulisomea wapi. Ili mradi tu tumefika mwisho wa kituo. Haya, 42. 2 mara 3 ni ngapi? 6. Iandike hapo 6. 4 mara 3 12. Kwa hiyo tuna 120 na ngapi? Na 6. Haya, ongeza sufuri tuliyoko tumeitoa. Umepata ngapi? Ninafanya hivyo maana watu wangu nafahamu hesabu. Hesabu inakataga ufahamu.
Kwa hiyo ndio maana ninajihami nifanye tu kwamba iwe ni tatu mara iwe ni mbili mara tatu na nne mara tatu. Najua hiyo tutasogea vizuri. Alafu unasogeza sifuri inakuwa 1200 na ngapi? Na sitini. Hiyo ndio anayosema kwenye Ufunuo 11 mstari wa 3 na Ufunuo 12 mstari wa 6. Kwa hiyo wakati nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na siku na miezi 42 na ni sawa na siku 1260. Lakini ukija katika hesabu ya Biblia ya unabii wake, siku moja ni mwaka mmoja kwenye Hesabu 14 mstari wa 34, Ezekieli 4 mstari wa 6. Kwa hiyo siku 1260 ni sawa na miaka 1260. Lakini mwanzo wake ni upi? Alituambia kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 24, naye atashusha wafalme watatu. Na hao wafalme watatu ni wapi? Na alituambia hizo wafalme zile pembe, wafalme pembe 10 ni wafalme wale watatu. Sasa sikiliza kidogo. Hawa ni Wajerumani, Wafaransa, Itali, Uingereza, Hispania, Ureno, Uswisi, lakini yako matatu, hao ni saba. Hayo matatu mpaka leo kwenye ramani ya dunia hayapo. Wanaitwa Waheruli, wanaitwa Wavandali, wanaitwa Waostrogothi. Na nimeweka na miaka yake kwa sababu ndio miaka ambayo ile pembe ilishusha zile pembe tatu. Ile pembe yenye macho wakati inainuka ikashusha, Biblia inasema ilikazing'oa. Kung'oa maana yake shuka mpaka na mizizi. Na ni kweli mpaka leo Waheruli, Wavandali na Waostrogothi hawako kwenye ramani ya dunia. Wakati ule ambako mtu mmoja kiongozi wa Rumi ya kale, wa serikali ya Rumi, akiwa na kiongozi wake Belisarius, jemedari wa vita, walipambana kwa kutiwa nguvu na kanisa la Rumi ya kale. Endelea tu kuja kidogo huko mbele utakuja kuelewa. Na ndipo wakapambana kweli kweli. Walioanza kudondoka ni Waheruli mwaka 493 baada ya Kristo. Waliofuata walikuwa ni Wavandali mwaka 534. Wavandali hawa na Waheruli, hata ukiangalia Ostrogothi inaitwa the Goth. The Goth hawa ni walikuwa wanawaita ni ya kibabari kimataifa ya sio wastaarabu, barbarians, barbaric tribes ambao walikuwa wanaitwa kama ni Germanic barbarians. Yani ya migrate yametoka maeneo ya Germany kule, lakini hawa Wavandali walikuwa Afrika ya Kaskazini. Hata leo kwenye ramani ya Afrika Kaskazini hawapo kabisa Wavandali. Yaani waling'olewa, na walipofika mwaka wa 538 Waostrogothi walikuwa wa mwisho, na walipong'olewa tu kanisa la Kikristo makao makuu ya Rumi ikatamalaki serikali, ikatamalaki na dini, na ikawa ndio mwanzo wa kudhoofishwa kwa watakatifu, ikawa ndio mwanzo wa kuvunjwa kwa nguvu za watakatifu. Dini ikatawala serikali na dini ndio ikaongoza serikali. Na tunakoenda huko ndiko tunakoenda. Nitawaelezeni vile Biblia inavyoeleza. Ndio maana nataka niombee viongozi kwamba dini na sio ya Kiislamu, dini na sio ya Kibudha, dini na sio ya Kihindi, dini ni ya Kikristo. Kuna dini ya Kikristo inayokuja itakayo serikali zote za dunia zitajisalimisha. Biblia itatueleza na itaweka wazi. Kwa hiyo mwaka 538 baada ya Kristo, ukiweka wa miaka 1260 inakupeleka mpaka 1798 wakati wa mapinduzi ya Mfaransa Napoleon Bonaparte, na jemedari wa vita alikuwa anaitwa Berthier, ndipo alipomkamata kiongozi wa dini ya Kikristo kule Rumi na akaenda kufia gerezani mwaka 1799. Ndipo kipindi hicho chote mambo yalipotendeka.